Maneno yaliyojaa ujasiri toka kwa Mtakatifu Nicholas na wenzake ndiyo yatufungulia ukurasa wa siku ya leo, yakisema, tuko tayari kufa kwa ajili ya ukweli na imani Katoliki na kuvumilia kila teso kwa sababu yote tuliyosema ni matakatifu ya Kikatoliki na ya kweli. Tarehe 14 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Nicholas Tavelic na wenzake, wafia dini wa Fransisko. Wafuasi wa roho ya Mtakatifu Fransisko walishakuwa waangalizi rasmi wa maeneo matakatifu katika nchi takatifu tangu mwaka 1335. Papa Clement wa sita aliwateua rasmi kuwa waangalizi wa kaburi takatifu la Yesu mnamo mwaka 1342. Mwaka 1399 tayari walishakuwa na nyumba za kitawa katika mlima Sioni karibu na kaburi la Yesu na Bethlehem. Mnamo mwaka 1391 ndugu wanne kati ya Fransisko 17 waliokuwa Yerusalemu wakati ule walifia imani Katoliki. Mmoja wa ndugu aliyeshuhudia kwa macho yake aliandika ripoti ya kina kuhusu kifo chao cha kishujaa. Na ripoti hii ilitumwa Ulaya na mhudumu wa nyumba ya mlima Sioni, Padre Gerard Calvet, akiambatanisha barua yake ya uthibitisho. Mashahidi hawa wanne walikuwa ni Padre Nicholas Travelich, Deodati wa Rhodes, Petro wa Narbonne na Stefano wa Cuneo. Hawa ni wa kwanza na pekee kati ya jumla ya mashahidi 158 wa Kifransisko katika nchi takatifu waliotangazwa kuwa watakatifu. Na hivi karibuni tu tarehe 21 Juni mwaka 1970 ambapo Papa Paulo wa sita aliwajumuisha miongoni mwa watakatifu wa kanisa. Mtakatifu Nicholas Travelich, ambaye pia ni Mkroatia wa kwanza kutangazwa kuwa mtakatifu wa kanisa Katoliki. Alikuwa mtoto toka familia ya hali ya juu ya pwani ya Mashariki mnamo mwaka 1340. Akiwa kijana mdogo alijiunga na Fransisko katika mji wake wa kuzaliwa, na baada ya kupadrishwa alikwenda Bosnia kwa kazi ya kimisionari. Kwa miaka 12 alifanya kazi kwa ufanisi mkubwa kati ya Wabogomili na Wakatari ambao walikuwa wazushi. Miongoni mwa misionari wenzake huko Bosnia alikuwa Padre Deodati wa Rhodes huko Aquitaine, kusini magharibi mwa Ufaransa. Mnamo mwaka 1383 mapadri Nicholas na Deodati waliomba kutumwa kama wamisionari katika nchi takatifu na ombi lao lilikubaliwa. Kama watawa wenzao huko Yerusalemu, walijitoa kabisa kwa maisha ya sala, kutunza maeneo matakatifu na kwa huduma za kiroho kwa Wakristo waliofika kwa hija na wafanyabiashara. Kwa miaka kadhaa walijifunza pia lugha ya Kiarabu. Mnamo mwaka 1391 mapadri Nicholas na Deodati na mapadri wengine wawili waliamua kuunganisha nguvu zao kwa pamoja na kwa uthabiti kuwashawishi na kuwaongoa Waislamu kuwa Wakristo, hata kama jambo hili lingegharimu maisha yao. Hakika watu hawa wanne walitamani taji ya kifo dini. Ndugu wengine wawili walikuwa ni Padre Petro wa Narbonne huko Provence, Ufaransa, na Padre Stefano wa Cuneo, Italia. Padre Stefano alikuwa misionari huko Kosika kabla ya kuja katika nchi takatifu. Walijiandaa kwa uangalifu na kwa sala kwa majukumu magumu na ya hatari waliojiwekea wenyewe, na waliandika hotuba ya Kiarabu katika herufi za Kirumi. Asubuhi ya Novemba 11 mwaka 1391 waliondoka toka fahari yao na kwenda kwenye msikiti mkuu Jengwa na Waislamu katika eneo lililokuwamo hekalu la Suleiman. Novemba 11 ilikuwa ni sikukuu ya Bayram, ambayo ni siku ya nne ya iliyoitwa Eid el Kurban, ambayo Waislamu walionekana kwa wingi mitaani wakitakiana heri na wenzao, lakini hawakuruhusiwa kuingia. Saa 3 asubuhi ndugu hawa wanne walifika katika msikiti huo, lakini hawakuruhusiwa kuingia kabisa. Waliomba kumuona kadhi na walipelekwa nyumbani kwake. Pale kila mmoja alikunjua karatasi na kusoma hotuba yake. Walieleza wazi kuwa Muhammad hakuwa mmoja wa manabii wa Mungu kama walivyokuwa Musa, Eliya na Elisha, na kwamba ili watu wote waokoke ni lazima wakubali Injili ya Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Walipokuwa wakieleza madai ya dini ya Kikristo, kundi kubwa la Waislamu walikusanyika katika nyumba hiyo. Kadhi aliwataka wakanushe walichosema na waikubali dini ya Kiislamu. Walikataa jambo hilo kwa nguvu, na Waislamu bila huruma waliwapiga mpaka walipoanguka chini. Baada ya kupata fahamu, walichapwa mijeredi na kutupwa katika gereza la chini ya ardhi. Novemba 14 walichukuliwa toka gerezani mpaka mahali pa hukumu ambapo moto mkubwa ulikuwa umewashwa. Hukumu hii iliongozwa na Sheikh au gavana wa Hamein, yaani mtawala wa Jerusalem na Hebron. Miongoni mwa waliokuwepo ni takribani Waislamu 30,000, Wafransisko 12 na idadi kubwa ya wafanyabiashara wa Kristo na mahujaji. Kwa mara nyingine tena, wafia dini hawa waliungama imani yao katika Kristo na kukataa kuwa wafuasi wa Muhammad. Waislamu waliwashambulia na kuwakatakata vipande vipande kwa kutumia mapanga na majambia. Vipande vya miili yao vilitupwa kwenye moto, lakini havikuungua, japo moto uliwashwa upya tena na tena. Usiku kwa siri, Waislamu wakazika mabaki ya wafia dini hao. Hawa ndio watakatifu Nicholas Travellich na wenzake. Na kalenda ya Kifransisko inawaadhimisha kwa kumbukumbu ya tarehe 14 Novemba. Enyi watakatifu Nicholas Travellich na wenzake, wafia dini wa Fransisko, mtuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.